Alimpenda sana mwanaye. Alijua kuwa ukiacha mkewe basi binti yake ndo furaha yake nyingine iliyobaki hapa duniani. Yeye ni mstaafu wa jeshi, aliamua kuishi mbali na makazi ya raia ili aipe amani familia yake. Aliamini kufanya hivyo kungemweka mbali na watu waliowafanyia matukio kipindi anamiliki uhalali wa kumpiga risasi mtu yoyote alienda kinyume na sheria. Hapa ndo alipokosea. Undercover ni mpelelezi wa kijeshi mwenye mafunzo yote aliyotimia ya wapi pa kumpiga binadamu na kumfanya aseme alichokataa kusema. Leo kaamua kuishi nje ya kazi yake.
Huo unaichambua sasa. Kula pawa.
Leo kaamua kuishi nje ya kazi yake na kaamua kuishi ndani ya familia yake. Akautumia muda wake uliobaki kuamini kuwa atakufa akiwa mtu mwema kwa familia na majirani. Hapa akakosea tena. Sio umeelewa? Huku juu tumesema hapa alikosea.
Eh.
Kwa chini unasema hapa alikosea tena, maana katengeneza kosa ngapi?
La pili.
Ni asubuhi tu akipata kifungua kinywa na binti yake akiwa juu ya meza. Yaani jamaa alikuwa anakunywa chai afu binti yake kakaa juu ya meza. Ni binti huyu Kaira, jina una create tu pale pale. Mwenye umri wa mwaka mmoja ndo alimrudisha yeye kwenye dhambi za kuua.
Ndio.
Akiwa na taulo, kaptura ndogo ndani, Mark aliacha chai akambeba binti yake ili acheze naye. Ni ule mchezo wa kumrusha juu mtoto afu unamdaka tena. Si unajua ile?
Akiwa na taulo.
Momba na taulo na kaptura.
Sasa kwa nini taulo?
Kwanza nilikuwa nataka kitu nataka nikitengeneze hapa mbele. Kitu nataka nikitengeneze hapa mbele. Mtoto alicheka akijua yupo sehemu salama. Alirushwa mara ya kwanza, akapokewa mara ya pili. Sio umenielewa? Yaani kurushwa akarushwa mara ya kwanza, inakuwaje kupokewa pokea mara ya pili wakati hatukuona akirushwa mara ya pili?
Eh.
Ndio.
Akaenda juu mara ya tatu, afu mara ya nne ikakataa.
Ndio.
Ni nini hicho? Mtoto Kaila akiwa juu, mikono ya baba yake ikimsubiri, baba hakuamini kilichotokea. Hiyo wakati naandika niligugo risasi inayoenda kwa kasi duniani. Yaani bunduki gani ambayo risasi yake inasafiri kwa spidi ya
Kasi.
Ya kasi.
Niligugo nikagundua ni 308 Winchester Magnet Bullet. Sio umenielewa? Kwa wakati naandika nikasema ile mtoto Kaila akiwa juu, mikono ya baba yake ikimsubiri, baba hakuamini kilichotokea. Ni 308 Winchester Magnet Bullet, risasi inayosafiri umbali mrefu pengine kuliko zote duniani. Ilitumwa kutoka mahali pasipofikirika, afu ikakubali na ikasafiri kweli.
Ndio, mtundu.
Mama chuma iko kimechomolewa huko. Anga likaishuhudia risasi hii yenye nguvu ikikata mitaa, kioo cha dirisha kikafeli kuizuia, ikapasua ikaingia ndani.
Ndio.
Ilikuwa tuna uwezo tu wa kusema anga, kusema risasi ilipenya. Yaani kwa nini uanze na anga likaishuhudia risasi? Anga linaishuhudiaje risasi? Yenye nguvu ikata mitaa, kioo cha dirisha kikafeli kuizuia. Wewe unazuiaga kwani? Ikapasua na kuingia ndani. Mtoto Kaila alikutana nayo akiwa safarini kurudi kwenye mikono ya babake. Yaani yule dogo aliporushwa ile pap, wakati anarudi chini kwenye mikono ya babake, mtoto akakutana nayo.
Wow.
Ikatingisha kichwa ikatokea upande wa pili na spidi ile ile. Mama mamake. Umenielewa? Mark, baba mtu alibaki kanyanyua mikono akimsubiri binti yake. Yaani mwamba alikuwa akapakia. Umenielewa? Sio kama hakujua kilichotokea, ila akili ilishindwa kufanya kazi iliyoumbiwa. Yaani ile akili sasa imesha stuck.
Imeshastaki ndio.
Kichwa kikawa kizito, mwili ukakosa nguvu, miguu ikakataa kubeba kiwiliwili, mtu mzima akadondoka. Maisha.
Nusu shari. Ungemvua tu na nili ule msuli wa mwanzo.
Ndio uko mbele.
Mvua.
Uko mbele.